Nichukue nafasi hii kwa kweli leo nimekuja mara nyingine na wapongeza sana Wanasimbikwa kwa kujiletea maendeleo wenyewe. Ninajua namna ambavyo mmekuwa mkiwa na hamu ya kuwa na shule yenu. Najua namna ambavyo mmekuwa mkiwahurumia watoto wetu. Najua namna ambavyo watoto hawa wamekuwa wakiteseka na mto ule. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nimesisitiza sana namna gani ya kuhakikisha shule hii inaanzishwa. Kabisa kabisa. Nilisukuma sana. Naamini bahati nzuri leo afisa elimu uko hapa. Mimi kama mwakilishi wa wananchi sitakubali kuona shule hii haianzi. Sitakubali. Kwa ninachomuomba mkurugenzi wa halmashauri ahakikishe kwamba tunafanya utaratibu wote unaowezekana kuhakikisha kwamba watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne wanasoma hapa hapa Simbikwa. Nasema hivyo kwa sababu watoto hawa ni wadogo, hatuwezi kuwaruhusu wanaenda kilomita zaidi ya 9. Wanakwenda kipindi ambacho cha kawaida ambacho ni cha kutembea tu ni mbali, lakini pia kipindi cha masika tabu inakuwa kubwa. Wanakuwa wengine wanakuwa na utoro, na mwalimu mkuu uko hapa. Mtoto akikosa vipindi viwili tu ni athari kubwa kwenye maendeleo ya elimu. Sasa hatuwezi kuwa tunasema elimu bila malipo ambayo rais wetu mpendwa ameileta. Watoto hawa hawana haja ya ada, lakini tunawakwamisha kwa namna nyingine. Ninazo habari vizuri kabisa, viongozi wa kijiji hicho wamekuwa wakikwamisha shule hii isianze. Ninazo habari. Lakini nataka niwaambie ndugu zanguni, huyo kiongozi hata kama ni wa chama cha upinzani ni uuaji, kwa sababu mtoto usipompa elimu unamuua. Leo hii tunasema elimu kwa wote, hata kwenye katiba imetajwa. Lakini kiongozi anapewa dhamana. Naamini hata diwani mwenyewe amekuwa hashiriki vizuri kwenye jambo hili. Diwani hajawahi kuja na amekuwa akipinga jambo hili kwa nguvu zake zote. Sasa naomba niwaambie nikiwa mbunge wenu, nitasimama na nyinyi kuhakikisha shule ya Simbikwa inakuwa tayari. Taendelea kuunga juhudi mkono za Mheshimiwa Rais za elimu bila malipo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule hii inakamilika, ikiwa ni pamoja na kuleta walimu wa serikali katika shule hii. Simbikwa oye! Elimu oye! Watoto wetu wazuri oye! Mzee wangu, mama zangu, ndugu zangu, watoto wetu wa hapa Simbikwa, mimi mbunge wenu nitawachangia shilingi milioni 3 kuhakikisha tunamalizia jengo hili. Taleta humo ndani mtanunua simenti, humo ndani mtataka sijui kununua sijui madirisha, humo ndani mtanunua milango, humo ndani mtafanya chochote, ila nguvu zenu za wananchi endeleeni kuzikusanya. Kama ni mawe yanahitajika, kama ni mchanga unahitajika, kama ni maji, yasinunuliwe na hizo fedha. Hizo fedha zitumike kununua vifaa vya madukani. Na naomba nielekeze ndani ya wiki 2 fedha hizo zitakuwa zimepatikana. Nataka nione jengo hili limemalizika. Simbikwa oye! Simbikwa oye! Mimi nimekuja na kauli mbiu maneno kidogo kazi zaidi. Basi ndio nimekuja mimi, maneno kidogo, maneno kidogo, kazi zaidi. Nataka tuone shule yetu inaimarika. Wakati huo niwatie shime ili shule hii tuweze kuisajili. Naambiwa nyinyi na Mporo mnashirikiana vizuri kwa ajili ya shule hii. Ninazo habari. Kwa hiyo naomba mkawaambie na Mporo na nyinyi unganeni kwa pamoja, mpo hapa. Hakikisheni mnaanzisha msingi mwingine, hakikisheni mnafetua matofali mengine. Mimi kwenye haya madarasa mengine mawili nitakuja kuwaunga mkono kupaua madarasa hayo. Simbikwa oye! Simbikwa oye! Elimu oye! Rais Magufuli oye! Naomba niwahakikishie ndugu zangu kwa dhati ya moyo wangu, nimejitoa kwa ajili yenu, nitahakikisha na waunga mkono katika kila juhudi mnaoifanya ya maendeleo. Kwenye mambo ambayo yanapotosha maendeleo siko pamoja nao. Nitakuwa upande wa kweli kuhakikisha kwamba Singida Mashariki inakuwa mpya na yenye maendeleo. Ninachotaka kufanya ni kwamba tuhakikishe kwamba watoto wote kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 wanasoma hapa hapa Simbikwa. Kupitia Hili nimwombe sana mkurugenzi wa halmashauri kupitia afisa elimu hapa, leteni macho yenu tuelekezane namna gani ya kufanya. Idara ya ujenzi kwa ajili ya matundu ya vyoo haraka nayo yaangaliwe, tuangalie na nyumba ya walimu haraka sana tuweze kuweka mazingira mazuri. Tuombe tusajiliwe shule yetu ya Simbikwa ianze kazi mwakani. CCM oye! CCM safi!